Ni wakati mwingine, siku nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema kuweza kuzungumza machache ambayo nakwenda kuyazungumza kutokana na kupata fursa ya kuongea ndani ya kipindi hichi au ndani ya muda huu. T.R.Msigwa amekuwa ni miongoni mwa kuleta furaha na matumaini mapya kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia YouTube yangu kutokana na ushuhuda ninaopeleka kwenye YouTube kutokana na kile ambacho ninachokifanya. Leo nitamzungumzia mama mmoja ambaye alikuja kwangu takriban hadi leo ni siku 21 kwa mujibu wa hesabu ambazo yeye kapiga. Alikuwa ni muumini wa kula karanga takriban miaka 20. Miaka 20. Katika pita pita zake akaambiwa, bwana wewe nenda kawasiliane na T.R.Msigwa, utapata ufumbuzi mkubwa sana juu ya tatizo linalokusumbua. Kweli alikuja, lakini maswali yake mengi ilikuwa kweli T.R.Msigwa nitapona? Kweli T.R.Msigwa hivi? Mimi sikusema chochote, nilimwambia njia bora na nzuri zaidi ni kuchukua hatua. Usikubali ushuhuda wa mtu mwingine, ni vyema we mwenyewe ukawa ni shuhuda namba moja kutokana na matumizi sahihi ya dawa. Basi nikampa maelekezo, mimi nikaendelea na safari zangu. Bahati nzuri nilikuwa nakwenda kukusanya maoni kwenye mkoa wa Morogoro, upande ambao sisi tulianzia tafiti yetu. Tafiti tafsiri yake ni kutafuta. Dhamira yetu tulikuwa tunatafuta njia bora ambayo watu wengi hawaikubali kutokana na maagizo walioambiwa na wakufunzi wao, au kutokana na mtazamo wao au jitihada zao katika kuliendea jambo hilo ambalo wao walikuwa wanaliendea. Wakaamini na wakawaaminisha watu kuwa inawezekana, kuwa jambo hili halina ufumbuzi kabisa kutokana na mtazamo wao. Lakini kama kutafiti ni kutafuta, sisi tuliamua kabisa kutafuta kwa njia ambazo tunajua zitatuletea mafanikio. Tunaweza kuchelewa kufika, lakini tutafika tukiwa salama kabisa. Kwa dada huyu, na kurudisha kwa mama huyu ambaye nimepeleka kipindi chake, yani tukio lile kwenye YouTube ambayo kwenye saa 11 hivi nimepandisha hiyo kwenye YouTube baada ya kurekodi. Katumia dawa takriban siku 21. Leo tumepima kwenye kipimo, tumekuta ule mstari haupo. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake tumeweza kuondoa lile wingu. Wewe unaweza ukaliita kwa lugha yote ile. Waafrika walio wengi wamepandikizwa mitazamo kwa kigezo cha lugha ya kisayansi. Hatujiulizi sayansi ni nini, lakini tunatumia kigezo hicho kuwafanya watu wadumae akili zao. Lakini leo tunaonesha kupitia mali asili yetu, kwa maana miti yetu na nafaka zetu, kwa maana ya viungo. Ukitengeneza mchanganyo ule, tunapata tija ya kutosha sana katika safari ya mwanadamu. Leo fikiria dada huyu ana furaha ya namna gani? Kazunguruka kwenye kila kona, lakini mstari miwili imemng'ang'ania takriban miaka 20. Tumekutana naye kwa muda wa siku 21, kwa maana katumia kitu nilichotengeneza kwa muda wa siku 21. Leo mbele yangu anapima, anaona mstari mmoja. Na nilisema niseme tena leo, tungekuwa tunatafakari kwa kina, Tungejiuliza kwa kina, ni aina ipi ya kipimo kinachoweza kututhibitishia kuwa huyu tunayemuona ndiyo virus wa aina fulani. Lakini kinachoonekana kwenye kipimo kinachopata taarifa kuwa mtu huyu ni positive ni ule mstari, kwa maana ulivyotengenezwa unatambua damu ya muhusika kuwa yeye ana tatizo fulani. Ndiyo maana damu ile ikiwa na tatizo, ikija hapa inanasa, ikinasa inaandika ule mstari wa kwanza kuashiria kuwa mtu huyu damu yake ina tatizo fulani. Lakini sidhani kama kuna uhakika wa kutizama tukaona ndio huyu, na ingekuwa ndio huyu tungeona. Kwa kuwa sio huyu, ndio maana ule mstari unachora kuwa mtu huyu ni positive. Nini tulifanya mpaka furaha hii ikathihiri kwa Watanzania wanaonifuatilia kupitia mitandao ya kijamii? Tulichofanya ni kutengeneza kitu ambacho kitakwenda kurejesha uhalisia wa damu ya muhusika. Kwenda kurejesha uhalisia wa damu ya muhusika. Tafsiri yake nini? Kama kuna wingu au kama kuna mzigo wowote uliovaa damu, yani umekopi kwenye damu ya muhusika, kuiondoa kopi ile ili damu ibakie kwenye uasilia wake. Ikibakia kwenye uasilia wake, tafsiri yake damu ile haitonasa kwenye hivi vipimo ambavyo tunaambiwa ndiyo kazi yake kutambua mtu huyu amepata maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Lakini ni mashine ipi ambayo inaonesha kwa dhati kabisa kirusi ni hichi hapa au kinavyokwenda? Katika tafuta tafuta yangu nilikuwa nashirikiana na marafiki zangu tazama hata Irani Research wameonesha namna gani ya muundo unavyotembea ndani ya damu. Ni kitu kirefu hivi ambayo unaweza ukakitoa kwenye damu, damu ikabaki salama. Hatukatai, ni mtazamo, ni jicho. Jicho halilaumiwi kutazama. Ndio maana huyu anaona hivi, huyu anaona hivi, yule anaona vile. Watu wote hawawezi kuwa na mtazamo sawa. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake, fikra zake, mtazamo wake. Sasa tunapozungumza maana ya tafiti, kila mtu anatengeneza barabara yake. Haiwezekani barabara nimetengeneza mimi, wewe uje kusema barabara hii sio salama, wakati mimi ninapita, ninafika ninapotaka. Demokrasi ni lugha nzuri sana, yani uhuru. Mtu ana uhuru wa kuchagua kitu gani afanye, kitu gani asifanye. Kuna mtu ameamua kula karanga, kuna mtu anasema hapana, nitakula karanga mpaka lini? Hebu nijaribu kutafuta ufumbuzi huu. Hii ndio njia pekee inaweza ikaleta mapinduzi. Na kila kukicha, kila kukicha naona Watanzania, Wakenya na mataifa mengine ambao wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii namna gani wanapata mtazamo chanya kuliko mtazamo waliokuwa nao kipindi cha nyuma. Kwa sababu huwezi kusema uongo katika maisha yako yote au kwa muda wote, na huwezi kumwelekeza mtu kwa muda wote na wakati wote. Hapana, binadamu hayuko hivyo. Hata mbuzi unaweza ukamburuza ikafikia sehemu akasema no, na akisema no, tafsiri yake utachinja, utaondoka na kichwa. Na binadamu yuko hivyo. Unaweza ukampeleka katika njia unazotaka Kwa muda inafikia sehemu anasema basi enough, haiwezekani. Ndiyo maana tunasema ni lazima tupanue wigo wa fikra. Tupanue wigo wa fikra. Leo nimeanza kuonesha namna gani mawazo yetu kupitia mali asili yetu inavyoweza kuleta mapinduzi ya afya ndani ya taifa letu. Hili ni jambo muhimu sana. Ndio maana nimeamua leo kuanza kutafiti. Maana yake ni kutafuta. Lugha ya kitaalamu. Utaalamu kwa yule asiyokuwa nao unaweza ukatumia lugha hiyo. Huyu ni mtaalamu wa kitu fulani. Ndio maana kuna mtu anasomea masuala ya wanahabari, kuna mtu anasomea masuala ya moyo, kuna mtu anasomea masuala ya figo, kuna mtu anasomea masuala ya jicho, na anakuwa paka profesa kutokana na fani hiyo tu ya jicho. Lakini kuna mtu anasomea kitovu tu, anakuwa profesa kwa niaba hiyo tu. Kuna mtu anasomea kongosho tu, yeye kongosho analijua kongosho kama anavyojua kunywa maji kutokana na mapenzi yake na mtazamo wake. Ndiyo maana nikasema macho hayalaumiwi kutazama. Kila mtu ana mtazamo wake, ana fikira yake. Njia pekee nzuri inayoleta tija ya wazi ya kuonekana ni 4A9 na 4A5. Tija inaonekana, ndiyo maana kila kukicha tunapeleka ushuhuda au ushahidi kutokana na kile tulichokifanya kwa watu wanaoishi na maambukizi kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, wakisumbuliwa na tatizo la virusi vinaoleta ukimwi. Ni lazima tutambue na tujitambue kuwa inawezekana tukatoka hatua A tukaenda hatua B. Na hatukatazi mtu, na si busara kumziwia mtu kuamini anachokiamini. Si busara. Mama huyu alokuja leo ambao nimepeleka video yake YouTube, imani yake ilikuwa ndogo sana kwa kusema tunaambiwa dawa haipo na haipatikani. Kakwambia nani kama dawa hakuna? Kwa ushahidi gani? Jitihada gani alizozifanya akafikia kukosa hicho ambacho unasemekana leo hakipo? Kama kakosa yeye na mwingine kakosa, au yeye ndo ana akili bora zaidi kuliko mtu mwingine? Ni lazima tubadilishe mtazamo wetu. Nami ningeambukizwa virus wa akili wa kuamini kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Furaha hii kwa Watanzania, wa Kenya, Waganda, Wanyarwanda, Zambia, Malawi wanaipata wapi? Kwa sababu tuliamini, kwa sababu mkufunzi wetu ndiyo katueleza, tukaamini hivyo. Lakini sasa hivi kila mtu ana mtazamo wake, ana upeo wake. Tumefanya jitihada hizo, tija tunayoiona ni ya wazi. Ndiyo maana watu wanapima, wanaturushia video zile na sisi tunazipandisha YouTube kuonesha kuwa inawezekana. Inawezekana, pasipo mashaka yote inawezekana. Kwa sababu hatumfichi mtu kitambaa au kualipo hafungu kitambaa, anatafuta kipimo, anajisafisha, anajitoboa, anaweka damu kwenye kipimo, damu ile inatembea, inakwenda kuandika mstari. Tafsiri yake nini? Dawa hii iliyokuwa ndani ya muda, dawa hii iliyokuwa ndani ya kipimo imeshindwa kutambua. Ndiyo maana huyu mtu akaambiwa wewe damu yako iko salama. Tafsiri yake dawa iliyokuwa ndani ya kipimo imeshindwa kujua kama mtu huyu kaambukizwa au hakuambukizwa. Kwa kinachotakiwa kufanyika ni kutumia mali asili yetu au dawa zetu ambazo zina uwezo wa kuimarisha mfumo wa kinga na kuondoa wingu ndani ya damu au mzigo uliokuwa ndani ya damu, na hatimaye mtu yule akawa salama. Ndiyo ninachokionyesha, ndiyo ninachokionyesha. Lakini kwa mitazamo, mtu akishakuwa mheshimiwa au akiwa director au mkurugenzi katika taasisi fulani, mtu fulani, Baadhi yao 90% hujiona wana maarifa zaidi kuliko watu wengine. Changamoto ya dawa historia yake ni pana zaidi. Je, ungetengeneza kipimo angekikubali nani? Kwa sababu tunaamini wenye uwezo wa kuvumbua ni wazungu, wenye uwezo wa kutengeneza ni wazungu, wenye uwezo wa kutusaidia ni wazungu kutoka katika mataifa ya kimagharibi. Kazi yetu sisi ni kutengeneza au kukirekebisha kilichoharibika, kilichotengenezwa na watoto wa wenzetu. Hili ndio tatizo kubwa lililokuwa katika bara la Afrika. Ni mitazamo. Ndio maana nikasema macho hayalaumiwi kutazama, kama alivyosema mwimbaji huyo alikuwa katika taifa jirani kuwa macho hayalaumiwi kutazama. Ni upeo wa jicho au safari ya jicho linavyoweza kuleta tija na linavyoweza kuleta maangamizi. Safari ya jicho langu limekuwa ni nuru kubwa na msaada mkubwa kwa Watanzania, kwa sababu tumeleta mapinduzi, na mapinduzi ya kifikra hayaendi kwa spidi kubwa au kwa kasi kubwa, yanakwenda taratibu, kwa sababu unabadilisha mtazamo wa watu ambao wao wanaamini ukiwa hivi huwezi kuwa hivi. Kazi kubwa ni kuwaelimisha ili waweze kujua, na kuelimisha zaidi si kwa maneno, ni kwa vitendo. Si kwa maneno, ni kwa vitendo. Ukuelimisha kwa vitendo ni rahisi zaidi kuelewa na kuamini kuliko kuwaelimisha kwa maneno pasipo vitendo. Ndiyo maana tunarusha kile tulichokiona kwa mtu fulani bila kutaja jina lake, wasifu wake. Sana ni yale mahojiano au mazungumzo yatayojitokeza, na wakati mwingine hayajitokezi, tunayapeleka kuelimisha dunia. Ndiyo maana leo unasikia simu kutoka Zambia, unasikia simu kutoka Malawi, unasikia simu kutoka Marekani, unasikia simu kutoka South Africa, unasikia simu kutoka kila kona, kutokana na kile wanachokiona ambacho kinafanywa na Mtanzania. Na mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kuna watakayebeza, kuna watakaye kuunga mkono, kuna watakaye sema lolote lile, lakini njia hii ni bora zaidi kwa sababu inathibitisha, inayaondoa haya yote, kwa sababu ni ushuhuda ulio wazi katika safari ya kuleta furaha katika maisha ya ndoa au maisha ya uhusiano. Nimalize mazungumzo yangu machache kwenye siku ya leo. Kila ninapopata fursa hupata kuzungumza machache peke yangu, hutoa mawazo yangu, naamini yanaweza yakawa na mchango kwa Waafrika wenzangu, kwa ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu kwa Afrika Mashariki au SADC kwa jumla. Nukta ya mwisho ni lazima tujitambue. Kwa nini kipimo hichi kina tarehe yake? Kwa nini maji yana tarehe yake? Kwa nini boksi lina tarehe yake? Kwa nini pamba ina tarehe yake? Na kama ni maji special katengeneza mtu huyu kipimo, kwa nini maji yatoke kampuni nyingine, kipimo kitoke kampuni nyingine, wakati jina ni moja katika sehemu husika? Haya ni maswali mtu anatakiwa kujiuliza na kuchukua hatua, na sio tu hospitali peke yake. Eti hospitali ndo kila kitu kiko sawa. Hapana. Jambo lolote linalofanywa na mwanadamu lazima utafakari. Ndio wanasiasa wanatuambia, ukiambiwa changanya na zako, ukiambiwa changanya na zako, ndo njia pekee inayoweza kuleta. Sasa huwezi kuziwia mafuriko kwa mikono, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Ndio maana tunaona kila kukicha watu wanaambiana, watu wananitafuta kutoka kwenye kila kona ndani ya taifa la Tanzania, na furaha yao inaonekana. Yale magonjwa, mwili unakuwa mzito, ngozi inaharibika, inakuwa nyeusi, haina nuru, vidole vimevimba, Akitembea anachoka. Haya yote yanaondoka baada ya kutumia dawa nzuri ambayo haina kemikali yoyote. Lakini kubwa zaidi tulitizama maisha ya Mtanzania. Ni wachache wanaijua taaluma ya chakula, ni wachache wanayekula chakula kwa faida ya kujenga mwili, kwa sababu ya kipato sio rafiki. Hata elimu tu ya chakula wengine hawana, lakini vile vile kipato hakiruhusu mtu kula hivyo. Nilikuwa naenda, mimi napenda sana kutembea. Siku moja nimekaa sehemu moja katika mkoa fulani, wakina mama wanafanya kazi ya kukaanga miogo. Nilifikiri kuna sherehe fulani. Niliposogea nikakuta watu wote wamevaa tai, wamevaa nini, wanapanga foleni kununua mihogo ya kukaanga katika mazingira ambayo sio rafiki kiafya, lakini kipato chake hakimruhusu kwenda kwenye hoteli bora. Lazima anunue ule muhogo ili aweze kutuliza tatizo la tumbo lake ili aendelee na safari yake. Ndiyo maana tukatengeneza dawa ambayo haina chemical, yenye uwezo mzuri wa kufanya mwili isije ikaleta tabu, ije kulete tija katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo maana wengi wananufaika na wanafurahika sana. Leo narudia kwa mara nyingine, mama kala karanga takriban miaka 20 kwa mujibu wa kauli yake, na alikuja kwangu anaamini hawezi kupata mafanikio. Kasukumwa na ukosefu, kasukumwa na ile dhiki ya kula karanga. Lakini Mungu bariki kasaidia. Nilikuwa zangu safari, nikamuelekeza akatumia. Leo kaniambia, dokta upo? Nikamwambia naitwa Msigwa, nipo. Kanifata, tumepima mbele yangu. Kipimo ndo hicho nilichokipandisha takriban kwenye saa 10:30 hivi, kione namna gani mafanikio yaliyoweza kupatikana. Inawezekana, chukua hatua. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.